Kuigwa na maeneo bunge mengine. Haya, tukisalia katika pumzi hiyo ni kwamba wakazi katika wadi ya Nyakoe Kitutu Chache kaunti ya Kisii walijitokeza kwa wingi Jumanne kutuma maombi ya kupata basari. Wamekerwa baada ya kupata fomu hizo hazijafika kwenye afisi za wadi hiyo. Kulingana na baadhi ya waliokuwa wamejitokeza, gavana wa kaunti hiyo alikuwa ametangaza kwamba fomu hizo zitakuwa tayari kusambazwa mnamo tarehe mosi. Hatua hiyo imewaacha wazazi wengi na hofu ya watakakotoa karo shule zitapofunguliwa wiki ijayo kwa muhula wa kwanza.
Gavana Arati sijui kama anapanga vitu yake vizuri ama ni anapanga kinyume ama ni wadogo wake anafanya kinyume. Tuka hapa kuongoja ma forms ya bursary, tunaendelea kumaliza muda bila kuona matokeo.
Mimi nakuomba Mheshimiwa Simba Arati, tunakuomba tupatie basari. Tunakuja hapa asubuhi tunaambiwa ati basari inatoka saa 2 na saa hii ni saa 5. Tunakuomba tupatie basari ya njaa inatuuma. Tunalala hapa tunachoka.
Leo watu wamejaa kwa ofisi wanahitaji bursary forms. So nilikuwa namuomba Mheshimiwa Governor kama inawezekana, hata ikiwa ni leo, atuletee hizo bursary form tusaidie watu, ndio kwa sababu yeye ndiye aliongea on medias.
Wananchi walikuwa wanaongoja tarehe 1, wakaamua kuja leo tarehe 2, sababu tarehe 1 ilikuwa holiday. So nilikuwa naomba wananchi msamaha, kitu ya kwanza. Alafu tena nimwambie gavana kwa uzuri, si kwa ubaya. Gavana, na kuomba kwa hisani yako, unapotoa taarifa ambayo inahusisha mwananchi, unafaa kufikiria vizuri kabisa, ujue tarehe 1 hiyo ambayo ulikuwa unatangaza basari zinakuja. Sasa wananchi wako hapa na shida, niwaambie namna gani? So nilikuwa naomba gavana ajitokeze tena hadharani kwa TV vile alikuwa amejitokeza siku zile, aambie wananchi tarehe kamili ya kupeana basari.
Ahadi ni deni.